Habari ya asubuhi mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu upo salama mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, wafanyikazi wa Jomo Kenyatta International Airport wameamua it's now or never. Hawatakubali serikali ya William Samoei Ruto iuze kiwanja cha Jomo Kenyatta, kiwanja cha kitaifa cha Jomo Kenyatta kwa Muhindi ambaye anajulikana kama Adani Group. Serikali ya William Samoei Ruto ikishirikiana na Kenya Airports Authority wamekuwa na njama ya kisirisiri kutaka kukiuza hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport waweze kukipeana na kukilease kwa private investor ambaye anajulikana kama Adani Group kutoka kule India kwa miaka 30 ijayo. Kile kiwanja kitoke mikononi mwa serikali ya nchi ya Kenya na sasa kianze kumilikiwa na Muhindi Adani Group. Adani Group waanze kukimiliki kile kiwanja mpaka miaka 30 iishe. Na ni jambo ambalo limekuwa likifanywa kisirisiri, hata watu wengi serikalini hawakuwa wanajua hilo jambo. Lakini wafanyikazi wa JKIA kuanzia hapo jana usiku walianza mgomo na wameuendeleza huu mgomo mpaka asubuhi ya leo. Sasa hivi tunapoongea, mtazamaji wangu, tayari pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport maandamano yameanza kushuhudiwa pale ndani. Wafanyikazi wameanza kugoma wakiprotest, na kama vile ambavyo umeweza kusikia wanaimba wakisema ya kwamba Adani must go. Ni aibu kubwa ambayo sasa hivi inashuhudiwa pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Kuanzia jana usiku saa 6 ndio walianza mgomo, kumaanisha kwamba wageni ambao walikuwa wanaingia hapa nchini Kenya, wageni ambao walikuwa wanatoka hapa nchini Kenya hawajaweza kusafiri mpaka sasa. Na waziri wa transport Mheshimiwa Davis Chirchir ambaye anahusika na mambo ya usafiri hapa nchini Kenya amebaki kimya kuhusiana na jambo la serikali ya William Samoei Ruto pamoja na Kenya Airports Authority kutaka kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Sio yeye peke yake, pia William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, amekimya na ni kweli anahusika pamoja na hao viongozi, huyu wa waziri wa transport wanahusika ili kukamilisha na kukipeana kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Muhindi aweze kukimiliki kwa miaka 30 ijayo. Kando na kukimiliki tu kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, Muhindi akikichukua kile kiwanja, ule Muhindi wa Adani Group, atakapokichukua hiki kiwanja kiwe chini ya mikono yake, kuna mambo ambayo ataendelea kuyafanya pale kwenye kile kiwanja. Inasemekana ya kwamba atajenga hoteli ya kitaifa pale kwenye ile ardhi ambayo inasemekana ni ya ekari 30 karibu tu na kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Kwa hivyo kando na kuoperate hiki kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, Adani Group watapewa ruhusa na watakaofanya hiyo deal, wale ambao watamuuzia Adani Group iko kiwanja, watampea ruhusa bado ajenge hoteli za kitaifa pamoja na biashara zao wazijenge pale, waendelee kuoperate hizo business kwa miaka 30 ijayo. Lakini kama kuna jambo ambalo litakuwa gumu kufanyika chini ya huu uongozi wa William Samoei Ruto ni kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, kwa sababu sasa hivi Wakenya wako tayari kusimama na wale wenzao ambao wanafanya kazi kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, kuwasaidia kwa mbinu yoyote ile ili kile kiwanja kisichukuliwe na Muhindi ama serikali isikilise kile kiwanja kwa miaka 30 yoyote. Wakenya wamekataa Adani Group asichukue kile kiwanja. Any private investor ambaye ako na interest na kuchukua kile kiwanja cha Jomo Kenyatta, Wakenya wako tayari kumfukuza na kusimamisha any deal yenye serikali ya William Samoei Ruto inataka kufanya na mtu yoyote ambaye ako na njama ya kutaka kukimiliki kile kiwanja cha nchi ya Kenya, kwa sababu ile ni mali yetu na hatuwezi tukakubali tu mtu kutoka kwao aje hapa nchini Kenya. Na Adani inapingwa mpaka huko kwao, sio eti wao ni wazuri. Kwa sababu kama unapingwa kwenu, umeshindwa kufanya kazi kwenu, hapa kwetu nchini Kenya ndio utakuja kufaulu, mtazamaji wangu. Kwa hivyo hawa ni watu ambao tumewazoea, hawa ni goons, hawa ni waizi tu wa kawaida, wanakuja kwa ajili ya kutunyanyasa sisi, na hatuwezi kukubali kunyanyaswa tena, mtazamaji wangu. Tumetoka enzi za kutawaliwa na nchi za nje kitambo sana. We are out of slavery. Hatutaki kuja kuwa tena tunasimamiwa ama mali yetu tena inarudi kwa watu ambao walitukoloni miaka ya zamani sana. Hilo ni jambo ambalo Wakenya hawatolikubali, na tayari asubuhi ya leo wafanyikazi wa Jomo Kenyatta International Airport wako kwenye maandamano kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, wako kwenye maandamano na wataendelea na haya maandamano mpaka serikali isimamishe mpango wa kutaka kukiuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kwa Adani Group. Hakuna kurudi nyuma, mtazamaji wangu, na bado nao Wakenya asubuhi ya leo wako tayari kujiunga na yale maandamano. Wako tayari kujiunga na maandamano, wamfukuze Muhindi, wa stop the government deal to sell Jomo Kenyatta International Airport. William Samoei Ruto amekuja kuwa kiongozi tofauti, kinyume na yule ambaye tulimpigia kura mwaka wa 2022. Hatujui hii ni tamaa ya nini ambayo inamsababisha ama inasababisha serikali ya Kenya Kwanza kukiuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport ambacho kimekuwa pale kwa miaka mingi na ni marais wengi ambao wamekuwa pale wakikiupgrade, kuanzia Kenyatta, Rais Kenyatta marehemu, Rais Moi marehemu, marehemu Kibaki alikuwa pale, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pia amepitia kwenye kile kiwanja, lakini wote walikuwa wanahakikisha kwamba wanaboresha kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, lakini hawakujua kwamba wanaboresha ndiposa William Samoei Ruto akuje kukiuza. Hatuna kiwanja kingine kikubwa kama Jomo Kenyatta International Airport, mtazamaji wangu, hapa nchini Kenya na hata East Africa. Ukiangalia Uganda, Tanzania, hapa Kenya, kiwanja kikubwa ambacho kinajulikana ni Jomo Kenyatta International Airport. Na wale ma president ambao wametangulia hapo awali ndio wamekitengeneza mpaka kikafikia hapo, kikakuwa kinatambulikana hapa East Africa na ndege kubwa zinaweza kutua pale. Lakini sasa William Samoei Ruto anakuja na anataka kukiuza. Hilo ni jambo ambalo Wakenya hawawezi kubali. Na kama vile ambavyo Wakenya walijitokeza kwa wingi na kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka 2024 kupitia kwenye maandamano, hapo ndio Wakenya sasa wanataka kuelekea tena. Hawatokubali William Samoei Ruto akuwe tu anafanya mambo cha lazima, mambo ambayo ni ya kutuumiza sisi wananchi wa kawaida. Huu ndio wakati mwafaka William Samoei Ruto anastahili kuwa anataka kuboresha kile kiwanja. Angalau sasa akipanue kiwe kikubwa zaidi na hata apanue viwanja vingine hapa nchini Kenya, bali sio kuuza kiwanja ambacho tumekuwa tukikitegemea kuinua uchumi wa Kenya kama vile kiwanja cha kitaifa cha Jomo Kenyatta International Airport. Yaani yeye alipoingia tu kwenye uongozi alianza kutangaza kwamba ataanza privatization baadhi ya government parastatos ataanza kuzipeana kwa private investors kwa sababu eti kuna corruption mingi na pesa zimekuwa zikipotelea tu mikononi mwa baadhi ya viongozi kwenye hizo sekta. Lakini kwani dawa ni kuuza ile parastato ama ni kuhakikisha kwamba ameua mambo ya corruption hapa nchini Kenya kwa kufuatilia wale watu ambao wamekuwa wakitumia vibaya hizo pesa na kuwakamata na kuwatia ndani? Sasa yeye anawaachilia waendelee tu kuiba, alafu anaanza kusema kwamba dawa ni kuuza kwa private investor. Yani corruption iko hapa Kenya ni ya hali ya juu, na ndiposa aweze kukamilisha hiyo corruption mpaka viongozi wakamatwe na washtakiwe kwa kuwa vile ambavyo wamekuwa wakiiba hizo pesa kwenye hizo sekta ambazo William Samoei Ruto anataka kuziprivatize ama kuziuza kwa private investors kama vile KICC pamoja na uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Mtazamaji, kaa nami siku ya leo kwa sababu nitakuwa naendelea kukuletea vile hizi habari zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, habari za maandamano ya wafanyikazi wa Jomo Kenyatta International Airport. Na kabla sijakamilisha, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.